Ya Kisii kwa mara nyingine, mtazamaji, kampuni ya Cape Media imezuru kaunti hii kwa ushirikiano na benki ya Cooperative kufanya uhamasisho kwa vijana jinsi ya kutumia benki hii. Basi moja kwa moja naomba tuungane na wanahabari wetu kutoka upande huo watupashe zaidi ni kipi kinachotukia katika kaunti hii ya Kisii, moja kwa moja kutoka shule ya mafunzo ya kadri ya Kisii Polytechnic. Manucho, hujambo? Hali iko vipi? Wanasema nini huko Kisii?
Ival, sijambo, hali gani kule studioni bana?
Nashukuru.
Nashukuru pia. Mimi nipo katika chuo cha kadri hapa cha Kisii National Polytechnic ambako tumekita kambi toka jana. Wanasemaga kwamba siku zote bwana, ngoma ya vijana ikeshi, lakini ya kwetu tutakuwa tunaipiga ikeshi hadi kesho asubuhi. Na sasa hivi bwana, tupo hapa katika hii chuo cha Kisii National Polytechnic. Kama unavyoangalia tu nyuma yangu ni kwamba vitu vinaendelea vingi, wanafunzi bado wapo, wamemiminika kwa wingi sana. Kumbuka tu kwamba TV47, Radio 47 tumekuja hapa kwa hisani ya Cooperative Bank. Awali tulikuwa katika Kisii, tulikuwa kule Eldoret, sasa hivi bwana tupo. Na ukiangalia pale katika upande wangu ni Creative Pod, hapa ni sehemu fulani ambayo imetengwa tu kwa wale watu ambao wanafanya masuala na creatives hapa na pale, wanahitaji mapambo na vitu kama vile. Tuko sasa hivi na ukiangalia sasa hizi nina dada mmoja hapa ndani ambaye anashughulikia sasa hizi hapa, nitakuwa napiga tu na story kama dakika moja hivi tusikie hata anasemaje. Anaitwa Bansi Kimui. Bansi, karibu Bansi, nakwaje?
Niko fresh kabisa, as you can see.
Aha. Au sio?
Niko hapa nafanya creative pod. I've met a number of creatives. Niko na comedian hapa. John Kamusa. Kuja kuja usalimie watu, John.
Aha.
Niko na John, he's a content creator, he's a comedian.
Yeah.
Let him say a few things.
Asa. Hapa hivi bwana tupo katika creative. Nakumbuka tu kwamba mpango mzima ni ya Cooperative Bank, yani app moja ambayo imetoka pale kwenye Cooperative Bank na ina vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuwafaa vijana, ikiwemo kutransfer pesa zao, ikiwemo kupokea mikopo ya kwao ya HELB, vitu kama vile. Na comedian mmoja hapa inajulikana kama babu mkubwa sana hapa. Inakuwaje mzee?
Ah, niko poa bro.
Unaitwaje bwana?
Mimi naitwa John Peter.
Acha nikushikie. Unaitwa hapo Peter.
Ah, sawa. John Peter, John Peter.
Watu wanakujua kipi sana hapa ndani?
Hapa mimi tu bado niko tu, yani ndio niliingia sasa, bado hawajanijua. Lakini watanijua.
Kwa hizi dakika chache ambazo umekuwa hapa sasa hizi, kipi ambacho umejifunza sasa hivi?
Sasa hii nimejifunza naweza chukua, naweza pata likes nyingi nipate nao pesa.
Yeah. Tayari ushafungua app ya ama umeisikia tayari ya Cooperative Bank ushafungua?
Nisaifungua. Niko nayo nisa
Baadhi ya manufaa ambayo pengine unaweza kuyapata ni yapi ukiwa na ile app ya?
Unaweza pewa loan hapo, unaweza unaweka pesa hapo tu hapo hivyo.
Asante sana Ival. Kama unavyosikia kikubwa sana ambacho jamaa amejifunza ni kwamba atakuwa anapokea pale loan, mkopo. Ndio kitu fulani ambacho amejifunza. Piga picha yangu anaweza kuonyesha pia upande wa pili ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinazidi kuendelea hapa ndani. Kabla niende nimtafute pale mmoja wa wasimamizi wa Co-op Bank ambaye pengine atakuwa watu wanatueleza kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi na kama matarajio yao tayari yameshafikiwa ama inakuwaje. Lakini tutakuwa tunaendelea mpaka pale usiku, manake kuna msanii ambaye atakuwepo hapa ndani anajulikana kama Tips G. Ndio msanii ambaye atakuwa anafunga ibada kabisa, ibada ya burudani, ibada ya mzuka kuanzia pale pengine saa 10 hivi tutakuwa tunaangalia inakuwaje. Haya ni mazingira yote ya chuo anuai ama chuo cha kadri cha Kisii National Polytechnic. Kinapendeza na unavyoangalia tu ni kwamba mazingira sio mabaya, wengi wameweza kujitokeza kwa upendo wa TV47, kwa upendo wa Radio 47. Kwa hivyo nitakuwa napiga tu story hapa na mmoja wa viongozi kutoka kwenye Cooperative Bank aweze tu kutueleza siku imekuwaje. Je, ameweza amependezwa? Je, kile kitu ambacho tulikujia kimeweza kutimizwa? Pengine bwana utaanza tu na jina watu wakujue. Karibu sana kwenye TV47.
Asante sana. Kwa majina naitwa Chris Mwasia kutoka department yaitwa Youth Banking.
Yeah.
Tumekuwa hapa since asubuhi. Tumeona reception nzuri sana, students wamekuja, wameweza kufungua accounts very easily, smoothly leo. Tumekuwa na very big crowd, we have about 36 staff wanasaidia kufungua accounts, wako pale, tunawazawadia kuwapatia merchandise pale wakifungua account, na tunaendelea kueleza umuhimu wa kuwa na hii account ya Yeah.
Kikubwa zaidi ambacho kimetuleta hapa ni kwamba Cooperative Bank, lakini sio hivyo tu kwamba app ya Yeah ni app ambayo imetajwa sana miongoni mwa vijana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 35. Yupo mtu anatazama sasa hizi pia anakuwa anajiuliza haja gani ya mimi kuwa na ile app, nikiwa nayo itanifaa vipi? Pengine kutoka kwenye Cooperative Bank unaweza kuelezaje ambao wanakutazama sasa hivi?
Oh, hii app ina mafaida mingi sana. Number one, kama uko na account pale kwetu, unaweza Pata akaunti yako kwenye app pale, ukifungua pale ndani unapata uko na akaunti yako pale, waweza kulipa bills zako kama ni KPLC, kama ni airtime buying pale. Tuko na kitu inaitwa webinars pale, ile tunafunza skills mpya za kujinufaisha na kuweza kujua about biashara. Namba ya pili, tuko na kitu inaitwa virtual cards. Virtual cards, kama ni mwanabiashara, ukiwa na virtual card pale waweza load from your account au M-Pesa pia pale uweze kufanya nini, kulipa bill zako za Netflix pale, kama ni mtu wa kununua vitu pale nje XUK China, pia pale waweza kutumia.
Pengine kidogo tu. Wengi hapa ni wanafunzi, pengine inawafaa vipi kama kwa wanafunzi hasa kwa dakika moja tu hapo inawafaa vipi wanafunzi pengine ambao pengine wanataka kuwatumia kwa masuala ya elimu pengine?
Number one, tumesema ni hiyo story ya skills, namba wanaweza kujua mengi beyond kile wanasoma shuleni, right? Ya pili, ukiwa na hiyo app inamaanisha waweza ona account yako. You need kutoka hapa kwenye shule uende kwa wapi? Kwa branch ati kwenda kutoa pesa ama kuweka pesa. Siku hizi kila kitu ni mtandao. Weka, toa, vuruta, lipa na ufanye kile kitu unaweza fanya na app.
Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, ni kwamba tupo Kisii National Polytechnic, ngoma inapigwa, ngoma ni ya kukesha, ilianza pale asubuhi, tutakuwa tunaipiga mpaka jioni. Kwa hivyo kama kuna yote ambao wananitazama, kuna wale ambao wanatusikiza, ikifika pale mwendo wa saa 7 hivi ndio itakuwa burudani linaanza. Kuna wasanii wengi sana ambao mwezi kita kambi katika eneo hili. Kwako tu mpenzi mtazamaji, pia ambao una miaka 18 mpaka 35, mahali popote pale ulipo, unaweza kujitafutia app yako ya Yeah na inaweza kukufaa sana kwa vitu vingi sana. Kutoka Kisii, mimi naitwa Manucho the Young Baller. Baadaye tena Eva, nashukuru sana ise.